Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 87, lesson 87, lesson 87. Na katika lesson 87 tutaangalia matumizi ya neno whenever. Whenever. Na whenever ina maana mbili ambayo inamaanisha wakati wowote au kila wakati, wakati wowote au kila wakati. Twende moja kwa moja katika sentensi ambazo zitatupa kujua vile ambavyo unaweza kutumia neno hili katika sentensi za Kiingereza. Number 1, sentensi ya kwanza. You can come to visit me whenever you want. You can come to visit me whenever you want. Twende hatua kwa hatua. You can come to visit me inamaanisha unaweza kuja kunitembelea. Unaweza kuja kunitembelea. Wengine wasema waweza kuja kunitembelea. You can come to visit me whenever you want. You want peke yake inamaanisha unataka. You want, unataka. Whenever you want inamaanisha kila wakati unapotaka au wakati wowote unapotaka. Kila wakati unapotaka au wakati wowote unapotaka. Mwingine anaweza kusema wakati wowote utakapo au kila wakati utakapo. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho sentence yetu inakuwa you can come to visit me whenever you want. You can come to visit me whenever you want, ambayo itamaanisha unaweza kuja kunitembelea wakati wowote unapotaka au unaweza kuja kunitembelea kila wakati unapotaka. Kwa namna nyingine, waweza kuja kunitembelea kila wakati utakapo au waweza kuja kunitembelea wakati wowote utakapo. Twende katika mfano wetu wa pili, example 2. Mfano wa pili una sentence hii hapa, example 2. Whenever you need money, just tell me. Whenever you need money, just tell me. Haya maneno ya kwenye mabano tutaendelea nayo baadaye. Whenever you need money, just tell me. Hatua kwa hatua. Whenever you need money inamaanisha kila wakati unapohitaji pesa au wakati wowote unapohitaji pesa. Kila wakati unapohitaji pesa au wakati wowote unapohitaji pesa. Just tell me, just tell me inamaanisha niambie tu. Niambie tu. Just tell me, niambie tu. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho, whenever you need money, just tell me. Whenever you need money, just tell me. Wakati wote unapohitaji pesa niambie tu, au kila wakati unapohitaji pesa niambie tu. Lakini mtu mwingine anaweza kusema don't hesitate to let me know. Don't hesitate to let me know inayomaanisha usisite kunijulisha, usisite kunijulisha. Don't hesitate, usisite. To let me know, kunijulisha. Kwa hiyo kwa mfano ukitoa haya maneno just tell me ukaweka haya maneno hapa, tutapata whenever you need money, don't hesitate to let me know. Whenever you need money, don't hesitate to let me know. Wakati wote unapohitaji pesa usisite kunijulisha, au kila wakati unapohitaji pesa usisite kunijulisha. Twende katika mfano wa tatu, example 3. Example 3 ina haya yafuatayo. Mfano wetu wa tatu. Will it be okay if I come next week instead of this week? Will it be okay if I come next week instead of this week? Will it be okay if I come next week instead of this week? Inamaanisha itakuwa sawa kama nikija wiki ijayo badala ya wiki hii. Itakuwa sawa kama nikija wiki ijayo badala ya wiki hii. Hasa whenever hapa tunaiona kwa upande wa jibu la swali kama hilo. Mtu anaweza kusema kwa mfano no problem whenever, no problem whenever. Hapa swali ni itakuwa sawa, itakuwa sawa kama nikija wiki ijayo badala ya wiki hii. Mtu anaweza kujibu no problem, inayomaanisha hakuna shida au hakuna tatizo. Whenever, wakati wowote au kila wakati, ikiwa inamaanisha kwamba uje wiki ijayo au wiki nyingine yoyote utakayopenda, wakati wowote uko huru kuja, au kila wakati uko huru kuja. Kwa hiyo haitakuwa na shida yoyote kama ukiahirisha kuja wiki hii ukaja wiki ijayo. Twende katika mfano wetu mwingine. Mfano wetu mwingine ni mfano wa 4. Kwa hakuna mifano mingine, mifano mitano tu. Ukizingatia nadhani itakupa mwanga wa kutosha kabisa wa kuweza kutumia neno whenever katika sentensi mbalimbali za Kiingereza, kwa upande wa sentensi za kawaida lakini pia kwa upande wa maswali. Twende katika mfano wetu wa nne, example 4. I try to read motivational books whenever possible. I try to read motivational books whenever possible. Hatua kwa hatua. I try to read inamaanisha ninajaribu kusoma. Ninajaribu kusoma. Mwingine anaweza kusema huwa ninajaribu kusoma au mimi hujaribu kusoma. Motivational books inamaanisha vitabu vya hamasa. Motivational books, vitabu vya hamasa. Na inakuwa hasa ni vile vitabu ambavyo vinahamasisha mafanikio. Ndani ya maisha yako kusikia mtu anasema wahamasishaji, kwa mfano watu wanaohamasisha namna ambavyo unaweza kufanya biashara ukafanikiwa, watu wanaofundisha namna ambavyo unaweza ukafanikiwa katika ndoa, katika elimu, katika kazi na kadhalika. Kwa motivational books ni vitabu vya aina hiyo, vitabu vya hamasa. Na wale wazungumzaji ambao ni wahamasishaji utasikia wakijiita motivational speaker. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema motivational speaker, jua kwamba ni mhamasishaji au mtu anayezungumza masuala ya kuhamasisha watu kuhusu mafanikio katika maeneo mbalimbali ya maisha. Whenever possible inamaanisha kila inapowezekana, kila wakati inapowezekana au wakati wowote inapowezekana, au kwa namna nyingine kila wakati iwezekanapo, wakati wowote iwezekanapo. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho wa sentence yetu inakuwa hivi: I try to read motivational books whenever possible. I try to read motivational books whenever possible. Huwa ninajaribu kusoma vitabu vya hamasa kila wakati inapowezekana, au huwa ninajaribu kusoma vitabu vya hamasa wakati wowote iwezekanapo, au wakati wowote inapowezekana. Twende katika sentensi yetu ya kumalizia, sentensi namba 5, sentence number 5. Whenever I see you, I remember what happened to your friend last year. Whenever I see you, I remember what happened to your friend last year. Twende hatua kwa hatua. Whenever I see you, kila wakati ninapokuona au kila wakati nikuonapo, wakati wowote nikuonapo, I remember, ninakumbuka au huwa ninakumbuka. Mwingine anaweza kusema mimi hukumbuka. What happened to your friend. What happened to your friend inamaanisha kilichomtokea rafiki yako au kilichotokea kwa rafiki yako. What happened to your friend last year inamaanisha mwaka jana au mwaka uliopita. Tukienda mwanzo mpaka mwisho tunapata whenever I see you, I remember what happened to your friend last year. Whenever I see you, I remember what happened to your friend last year. Kila ninapokuona au kila wakati ninapokuona au kila wakati nikuonapo au wakati wowote nikuonapo, ninakumbuka kilichomtokea rafiki yako mwaka jana. Kila wakati ninapokuona ninakumbuka kilichomtokea rafiki yako mwaka jana, au wakati wowote nikuonapo ninakumbuka kilichotokea kwa rafiki yako mwaka uliopita. Baada ya kuziona sentensi zote kwa Kiingereza na Kiswahili, nirudi tena mwanzo nizisome kwa Kiingereza tu ili ikupe nafasi nyingine ya kujikumbusha kile ulichokisikia hapa, na uone kama ukisikia kwa Kiingereza tu sentensi hizi utaelewa zinamaanisha nini. Number 1, you can come to visit me whenever you want. You can come to visit me whenever you want. Number 2, whenever you need money, just tell me. Whenever you need money, just tell me. Or whenever you need money, just don't hesitate to let me know. Or whenever you need money, don't hesitate to let me know. Number 3, will it be okay if I come next week instead of this week? Will it be okay if I come next week instead of this week? No problem, whenever. No problem, whenever. Number 4, I try to read motivational books whenever possible. I try to read motivational books whenever possible. Number 5, whenever I see you, I remember what happened to your friend last year. Whenever I see you, I remember what happened to your friend last year.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.